Timu ambazo zimeshawahi kukutana karibuni na wanafahamiana vizuri. Kabla ya Aziz Ki Master kuhamia Yanga, watu wengi tulimjua kupitia klabu ya ASEC na alikuja hapa na alifunga tagoli katika ushindi wa 3-1 wa Simba pale kwa Mkapa, lakini wakati wa marudiano Simba alipasuka 3-0 ugenini na bado Aziz Ki naye aliweza kufunga na akina Pacome tuliwaona, ndo sehemu ambayo tuliwaona wachezaji wengi wakina Kwasa Tola yao tuliwaona, na hiyo ndo sababu ya hata vilabu vingine kuweza kuwaona, japo kuna maskauti wanafuatilia, lakini kuwaona ndani ya Mkapa inakuwa ni nzuri zaidi.
Yes. Yeah, tuliona wachezaji wetu ambao yes.
Kwa hiyo nimeshaelezea head to head zao, wote wamecheza michezo miwili na kila mtu ameshinda mchezo wa nyumbani kwake, na kila aliyecheza nyumbani alishinda goli 3, japo Simba kupata goli ugenini, lakini ASEC walipata goli hapa. Nao wanatoka mji wa Abidjan, Ivory Coast, na kutoka pale walipo mpaka Dar es Salaam, uwanja wa Benjamin Mkapa, wamekaa angani kwa kilomita 4992. Umeona, huo ni umbali mzuri sana, umbali mrefu, na ni mchezo ambao umekuwa na tension kubwa sana.
Masafa marefu.
Kwa nini? Kwa sababu Simba recently wamekuwa na vitu vingi, si uwanjani tu, vitu vingi ndani na nje ya uwanja.
Hata nje ya uwanja, yes.
Kumekuwa na ups and down, sintofahamu nyingi, linaibuka hili linaenda hili. Kwa hiyo watu wanataka sasa wa clear the air, timu irudi katika ya ubora wake, washinde na maisha mengine yaendelee.
Ubora wake, yes.
Na Simba hivi karibuni, mechi ya mwisho amesare na Namungo 1-1. Mechi kabla ya hiyo, mechi zote za nyumbani hizo amepasuka 5-1 kwa Yanga, ameshinda 2-1 kwa Ihefu, lakini pia alitoka sare ya 1-1 kwa Power Dynamo. Hilo mechi za nyumbani za karibuni kwa Simba. Kwa hiyo unaweza kuona kwa uwanja wa nyumbani matokeo yamekuwa si mazuri sana, kwa sababu ameshinda dhidi ya Ihefu peke yake, lakini amesare dhidi ya Namungo, amesare dhidi ya Power Dynamo, lakini amepasuka dhidi ya Yanga. Kwa hiyo anatakiwa sasa kunyanyua kichwa chake, vichwa vyao, kurudisha ari na upambanaji, kwa sababu quality wanazo.
Yeah.
Kocha amembadilisha, Kadena ameingia pale na anafanya kazi nzuri mpaka hivi sasa. Ukienda mazoezini unaona kuna morali imeongezeka, na wanatakiwa warudishe mudi kwenye mechi, lakini pia kwa mashabiki wao warudishie tabasamu, kwa sababu unaona mashabiki wa Simba hivi sasa wengi wamekuwa, unaona hawana furaha.
Mood kwenye mpira, yes.
Yes, na nilikuwa naangalia hapa kwenye page yao ya Instagram ya Simba. Kwanza kuna zile tiketi za platinum ni sold out, zile za platinum ambazo zimekuwa na bei kubwa, na ukienda raha ya Simba iko hapo, na ukikaa karibu na wale watu ambao wana tiketi za platinum, unaweza ukatamani na wewe kununua kila unapopata fursa, kwa sababu kwanza wanaenda uwanjani wakiwa very comfortable kwenye magari mazuri, kunakuwa na escort ya polisi, kwa hiyo hakuna foleni, mnafika maeneo yenu yameandaliwa vizuri, kuna zawadi zile giveaway, utakuta kuna jezi kidogo.
Safi. Hiyo ndo raha ya Simba bwana. Ya. Umeona sasa. Wana mapenzi.